الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika suratul An'am. Leo tu katika aya ya 46 tutaanzia hapo, ambayo ni kauli yake Allah Jalla wa Ala aliposema: qul, sema ya Muhammad, sema ya Muhammad, in qul ya Muhammad, الخطاب هنا للنبي صلى الله عليه وسلم. قل أرأيتم، sema ya Muhammad, nipeni habari, akhbiruni. Kule katika sehemu ya kwanza tulisoma jana kulikuwa qul araaitakum, kwa sababu wanatishiwa adhabu ya ujumla, adhabu ya kiyama. Kwa iko kafu pale ya khitabu kwa ajili ya taukid. Hapa anazungumzia adhabu ambayo ni khas, hakuweka taukid. Taeleza hiyo insha Allah. Akasema qul araaittum, sema we Muhammad, nipeni habari, in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, akichukua Allah usikivu wenu, akaondosha, akiondosha Allah usikivu wenu, bihaithu la tasma'una alkalam, kwa sifa ikawa hamsikii tena maneno, watu wakizungumza nyinyi hamsikii kwa sababu usikivu umeondoshwa. Wa absarakum, na macho yenu, uoni wenu au macho yenu, bihaithu la tarawna alaf'al, mkawa sasa hamwezi kuona vitendo vinavyofanyika. Nipe habari, akichukua Allah usikizi wenu au usikivu wenu na macho yenu, wa khatama ala qulubikum, na akaziba nyoyo zenu, akapiga muhuri Allah juu ya nyoyo zenu, ikawa la yakunu lakum wa'yun, la yakunu ladaykum wa'yun wala aqlun, mkawa hamwezi tena kudhibiti jambo wala kulifahamu, moyo umeondolewa ufahamu. Man ilahun ghairu Allah yatikum bih, ni mola gani, ni muabudiwa gani, ni mola gani asiyekuwa Allah atakayewaleteeni vitu hivyo? Man ilahun, ni muabudiwa gani, ghairu Allah, asiyekuwa Allah, yatikum bih, atakayewaletea vitu hivyo. Ima dhukir. Ajabu, lakini kwa sababu ametaja as-sam'u wal absar, pia akataja al-afida kwa namna fulani, kwa sababu mahali pa ufahamu. Hakusema man ilahun ghairu Allah yatikum biha, atakayewaletea vitu hivyo si vingi. Akafanya ifradi ya dhamir, na huko ametaja as-sam'u wal absar, ilikuwa wal afida, ilikuwa isemwe man ilahun ghairu Allah yatikum biha, kwa sababu absar, as-sam'u wal absar wal qulub. Man ilahun ghairu Allah yatikum biha, kinahu yako ungesema hivyo, lakini akafanya tauhid, akafanya ifradi katika dhamiri. Waarabu wanatumia namna hiyo katika maneno yao, yani man ilahun ghairu Allah yatikum bima dhukir, ni nani, ni muabudiwa gani, Mungu gani atakayewaletea vile vilivyotajwa. Kama vile kule kwenye la faridun wala bikrun aliposema awanun baina dhalika, awanun baina dhalika, akasema awanun baina dhalikuma, nakuja katika lugha ya Kiarabu. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, unzur kaifa nusarrifu alayat, Basi tazama, yani kwa mazingatio, uzingatie. Tazama kaifa nusarrifu alayat, vipi tunavyozibainisha aya. Kaifa nusarrifu alayat, namna tunavyozisarrifu, tunavyozibadilisha badilisha aya. Tazama namna aya tunavyozibadilisha na alama juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia zile alama tunazobadilishia watu, mara tuwapa jambo hili, mara tuwapa jambo lile, mara tuwapa hili, alama tofauti tofauti zinakuja. Allah subhanahu wa ta'ala huzibadilisha alama hizi ili watu waelewe, lakini jambo la ajabu ni kwamba wao hawaelewi. Unzur kaifa nusarrifu alayat, tazama namna tunavyobainishia dalili au alama. Thumma hum yasdifun, kisha wao wanapuuza, wanapondoka. Thumma hum yasdifun, kisha wao wanazipuuza, yani wanapondoka, wanaacha haki. Lakini tunazibadilisha aya, nadribu lahum al-amthal, tunawapigia wao mifano, wal-ibar, na mazingatio tunawapa, wanubayinuha, na tunazibainisha hizo aya, taratan bilwa'di, mara nyingine kwa kuwaahidi mambo mazuri, tutawalipa hiki, tutawalipa hiki, mkifanya khairi hii mtapata hiki. Wataratan bilwa'id, na mara nyingine kwa makemeo hasa, ukifanya hivi utafanywa hivi, utaangamizwa, ukifanywa hivi utafanywa hivi. Wataratan bilibtilai, na mara nyingine watu wakabadilishwa aya kwa kupewa mitihani. Mtu anakwenda alafu apewa mtihani katika jambo lake ili arudi. Alibtila bidharra, kwa kupewa madhara, wa bisarra, na kupewa mambo mazuri, furaha. Allah kukupa hili, kukupa hili katika mambo mazuri. Yote yale ni tasrifu alayat, liyatabiru wa yadhakkaru, ili watu wazingatie na kadhalika wapate kuonyeka. Lakini anasema thumma hum yasdifun, ndio jambo la ajabu. Kisha wao wanadamu wanapuuza mazingatio yale, kama vile hawakuambiwa kitu, kama vile hawakufanywa kitu, bali pengine wengine waliadhu billah wanafanya, wanaendelea zaidi katika uovu. Qul ara'aytakum, nikuja tena hiyo, qul ara'aytakum in ataakum adhabu Allahi baghtatan, sema nipeni habari, in ataakum adhabu Allahi, ikiwajilieni nyinyi adhabu ya Allah baghtatan, kwa ghafla. Niambieni, adhabu ikija ghafla, wewe hujajiandaa, pengine usubiri ufanye maandalizi ya mambo yako, kisha ikifika umri fulani basi utarekebisha mambo. Kishafika miaka 60 utaanza kujirekebisha, au 55, 58. Lakini jambo likija kwa ghafla, sasa utafanyaje? Kama ni mauti imekuja ghafla, pap, utakwenda kueleza nini? Kwamba alikuwa nina mpango kuanzia mwakani nitafanya keita wa keita wa keita. Ndio hivyo itakuwa ndio jawabu lako. Qul ara'aytakum, sema nipeni habari nyinyi, in atakum adhabu Allahi baghtatan, ikiwajieni nyinyi adhabu ya Allah kwa ghafla, au jahratan, au kwa dhahir. Baghtatan ay fuj'atan ala hini ghirratin, kwa ghafla tena katika wakati wa kughafilika. Hal yuhlaku illa alqaumu adh-dhalimun, hawataangamizwa isipokuwa watu madhalim. Siku zote hawaangamii isipokuwa watu madhalim. La yuhliku Allahu minna wa minkum illa man kana ya'budu ghayra. Madhalim ndio watakuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wale ambao walikuwa wanafanya shirki, kwa sababu asli ya adhabu hasa inakuja kwa ajili ya hawa mushrikun. Lakini ikija hiyo adhabu haibagui baina ya mwema na muovu. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha watu watakwenda kufufuliwa juu ya nia zao, kwa sababu asli ya adhabu ni kwa hawa watu waovu, watu madhalim. Wama nursilu almursalin, na hatupeleki mitume illa mubashirina wa mundhirin, isipokuwa ni wenye kutoa habari za furaha na habari za isipokuwa ni wenye kutoa habari za furaha na ni wenye kukhofisha, au ni wenye kutoa habari za kukhofisha. Ndio kazi ya mitume. Faman amana wa aslah, basi atakayeamini akaamini hao mitume, wa aslaha, na akatengeneza amali yake. Faman amana, basi atakayeamini hao mitume au atakayeamini hayo waliokuja nao mitume, wa aslaha, na akatengeneza amali yake, amalahu bil ikhlas lillahi ta'ala wattiba'ihim, na kuwafuata mitume. Fala khawfun alayhim, hapana hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala wao hawatahuzunika. Waliosifika na sifa hizo hawatakuwa na hofu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala wao hawatakuwa na huzni, watakuwa katika khair ala khair. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu.
Yamassuhumul adhabu bima kanu yafsukun, itawagusa wao adhabu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanyia uovu, kwa sababu ya vile walivyofanya uovu, kwa sababu wamefanya uovu, basi adhabu itawagusa wao, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bima kanu yakhrujuna an ta'ati Allah, wal ba'u lisababiyya, bima kana kwa sababu na ma masdariya. Kwa tukifanya masdaria, tukisipofanya inakuwa ni mausula, itakuwa bikaunihim yafsukun, kwa sababu ya kuwa wao wanafanya uovu, kwa sababu ya kuwa wao wanafanya uovu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu, yamassuhumul adhabu, itawagusa wao adhabu, itawapata wao adhabu ya Allah subhanahu, itawapata wao adhabu bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kuwa wao wanafanya uovu, kwa sababu ya kuwa wao wanafanya uovu. Lama taqaddat almujadala ma'a almushrikin fi ibtal shirkihim wa dahdh ta'alil inkarihim nubuwata Muhammad sallallahu alayhi wasallam بأنهم لا يؤمنون بنبوته إلا إذا جاء بآية على وفق هواهم، وأبطلت شبهتهم بقوله وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. وكان محمد صلى الله عليه وسلم ممن شمله لفظ المرسلين، نقل الكلام إلى إبطال معاذيرهم، فأعلمهم الله حقيقة الرسالة واقترانها بالآيات، فبين لهم أن آية صدق الرسول تجيء على وفق دعواه الرسالة، فلو ادعى أنه ملك أو أنه بعث لإنقاذ الناس من أرزاء الدنيا ولإدناء خيراتها إليهم لكان من عذرهم أن يسألوه آيات تؤيد ذلك. فأما الرسول مبعوث للهدى، فآياته أن يكون ما جاء به هو الهدى، وأن تكون معجزته هو قارن دعوته، هو ما قارن آية دعوته، مما يعجز البشر عن الاتيان بمثله في زمنهم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله. Allah subhanahu wa ta'ala akafuatishia maneno haya akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, la aqulu, sisemi mimi, sisemi, sijawahi kudai mimi, sema au waambie, la aqulu, mimi sikwambieni, indi khazainullah, kuwa ninazo khazina za Allah. Qul, waambie, sema, la aqulu lakum, siwaambieni, sikukwambieni nyinyi, indi khazainullah, kuwa ninazo hazina za Allah, sijawaambia hivyo. Wala a'lamu al-ghaiba, wala sikukwambieni kuwa ninajua ghaibu. Wala a'lamu al-ghaiba, wala sikukwambieni kuwa najua ghaibu, yani yaliyo mbali na macho, mambo ya mbeleni, mambo ya kiyama na mambo yaliyopita huko nyuma ambayo la ya'lamuha illa Allah, sijawaambia kwamba nayajua hayo. Wala aqulu lakum inni malakun, wala sikuwaambieni mimi kwamba, wala sikuwaambieni nyinyi kwamba mimi ni malaika. Sijasema hata siku moja, sijasema kwamba mimi ninazo hazina za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam inapita nyumbani kwake mwezi na miezi miwili hakuja waka moto, hakupikwi yani. Watu wanakunywa tende, wanakula tende, wanakunywa maji, tende, maji, tende, maji. Lao angelikuwa ana hazina za Allah subhanahu wa ta'ala, basi kukupikwa watu wala, na yeye angeishi katika nyumba ya fakhri. Ndio maana pia wakamtaka basi aishi kwenye nyumba ya fakhri, au yakuna laka baitun min zukhrufin au tarqa fi as-sama walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Walimwambia kwamba basi uwe na nyumba ya dhahabu kama mtume kweli, uwe na nyumba ya dhahabu. Sasa anawaambia Allah, anamwambia waambie, mimi sijasema kwamba nina hazina za Allah subhanahu wa ta'ala, sina hizo hazina za mali kwamba nikitaka naweza kubadilisha. Na aliambiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukubadilishie kama majabali ya dhahabu kwako. Kila watu wakija tu madhahabu tu wapa tu, huna shida. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakhitari dunia na sio, akakhitari akhira na sio dunia. Kwa hiyo waambie kwamba mimi sikuwaambieni, sikukwambieni kwamba nina mimi hazina za Allah, wala a'lamu al-ghaiba, wala sikuambia nyinyi kwamba ninajua ghaibu, sijasema hivyo. Wal ghaibu ma ghaba wa huwa naw'an, ghaibu ni kile ambacho Kuwa mbali na macho. Nacho hicho cha ghaibu au hiyo ghaibu iko aina mbili: ghaibu nisbiyun, ghaibu ya nisbi, kwa nisba fulani. Wa hadha qad yu'lam, فمثلا الشارع فيه أناس أنا لا أعلمهم والذي يشاهدهم يعلمهم، هذا غيب نسبي. Mfano katika barabara mathalan kuna watu mimi siwajui, lakini yule ambaye anawaona anawajua. Yani kwa mfano labda nyuma ya ukuta huu ni ghaibu kwangu, mimi sioni yanayotendeka hapo nyuma, lakini huyu alikuwepo nje aona, kapita fulani, karudi fulani, huyu fulani. Ile ni ghaibu nisbiyun, ghaibu kwa nisba, yani kwa nisba fulani kwangu mimi, si kwa yule. Haya ni mambo ambayo yanafahamika eh? Na kuna ghaibu mutlaq ambayo ni hakiki, wa huwa ma ghaba 'anil nasi kullihim, nayo ni yale ambayo yamejificha kwa watu wote. Kalilmi bima sayahduthu fil mustaqbal, kama kujua yale ambayo yatatokea huko mbeleni, itakayotokea kesho, kesho kutakuwa na nini, itakuwaje kesho hiyo, kuyajua hayo eh? Hili hakuna anaweza kulijua yoyote, si mtume wala yoyote. Na ndio maana utakuta wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama anawauliza masahaba zake, hawajui wako wapi. Siku moja Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na janaba, akawa anajificha. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aina kunti, ulikuwa wapi ya Abu Huraira, ulikuwa wapi? Akasema, inni kuntu junuba, mimi nilikuwa na janaba. Lakini alikuwa hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipoambiwa na Abu Huraira. Alidhani kwamba mtu akiwa na janaba haruhusiwi kukaa na watu, ajifiche kae mbali huko. Kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua alipokuwa mpaka alipoambiwa kwamba nilikuwa mahali fulani. Na hivyo hivyo yale mambo aliyoelezwa katika habari za al-umam as-salifa al-ghabira, habari za umati zilizopita, habari za mambo yanayokuja mbele, yale ameelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya wahi. Haitwi ghaibu moja kwa moja, sio ghaibu mutlaq. Kwa hiyo mtu kunasibisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaibu, atakuwa amefanya makosa makubwa kabisa katika tauhid, ni jinaya, kwa sababu hakuna anayejua ghaibu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo muhimu sana Waislamu watakiwa walifahamu. Lakini sufia, masufi wanataka kuaminisha watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye pia anajua ghaibu. Sasa sijui wanakwenda wapi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah, waambie siimiliki nafsi yangu manufaa yoyote wala madhara yoyote. Kwanza hilo, walau kuntu a'lamu al-ghaiba, ajua ghaibu, na lau ningelikuwa mimi najua ghaibu, walau kuntu, na lau ningelikuwa mimi a'lamu al-ghaiba, na najua ghaibu, lastakthartu min al-khair, ningekithirisha khairi, wama massani yasu, na usingenipata mimi ubaya wowote, nisingefikwa na jambo lolote baya. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sikuwa mimi isipokuwa ni mwonyaji na mbashiri kwa watu wenye kuamini, kwa watu wanaoamini. Kwa hiyo yale maneno aliyozungumza Al-Busiri katika burda yake aliposemaje pale, fa inna min judika ad-dunya wa dharratuha, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa inna min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami. Ni maneno makosa kabisa. Wa inna min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Sawa. Al-Busiri katika burda yake anadai kwamba Mtume swalla salam anamwambia fa inna min judika, hakika katika ukarimu wako wewe Muhammad, katika ukarimu uliofanya wewe Muhammad, fa inna min judika dunya wa dharrataha, hakika katika ukarimu wako wewe Muhammad ni hii dunia na mwenza wake na akhira. Akhira ni yako na dunia ni yako, wewe ndio ulioitoa hii ukawakirimu watu. Kwa miongoni mwa ukarimu wako ni wewe kuitoa hii dunia na dhara ya dunia, kwa sababu neno dhara kwa Kiarabu wanatumia kwa mke, kama vile mke mwenza, mke huyu na ule wa pili, huyu pia dharra, dharra wa huyu na huyu ni dharra wa huyu. Sasa dunia mwenza wake ni akhira. Kwa hiyo wewe dunia ni yako na akhira ni yako, wewe umeifanyia ukarimu. Wa inna min ulumika, na hakika miongoni mwa elimu zako, katika elimu ulizonazo, ilma al-lawhi wal qalami, ni elimu ya lawhi iliyo katika lawhi al-mahfudh na elimu ya kilichoandikwa na kalamu. Kwa sababu hakuna ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukubakisha hatukuacha katika lawhi al-mahfudh kitu chochote, vitu vyote vimeandikwa katika lawhi al-mahfudh.
Kwa hiyo ukisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa elimu yake ni ilmu ya elimu kwenye lauhi al-mahfudh, ni kwamba ajua yote yaliyoko na yaliyotangulia na yatakayokuja mbele. Na hili haliko, napingana na hii aya pale aliposema katika sura al-A'raf, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Waambie, similiki nafsi yangu mimi, similiki kwa nafsi yangu manfaa wala madhara illa ma sha Allah, isipokuwa kile alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau ningelikuwa, walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau ningelikuwa najua ghaibu. Maneno yanaonyesha kwamba hajui ghaibu ila kile ambacho Allah amemjuza kwa njia ya wahi, na kujuzwa yote. Allah amemjuza baadhi ya mambo. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Allah amekufunza yale ambayo ulikuwa hujui. Wa kana fadlullahi alayka 'azima. Tayeb, qul la aqulu lakum 'indi khaza'inu Allah, sema ewe Muhammad, sikukwambieni nyinyi kwamba nina mimi hazina za Allah, wala a'lamu al-ghaiba, wala mimi wala sikukwambieni kwamba najua ghaibu. Wala aqulu lakum inni malakun, wala sikukwambieni nyinyi kwamba mimi ni malaika. Mpaka mkama mnashangaa, mali hadha ar-rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq. Sasa mtu ana nini mtume huyu? Anakula vyakula, anakwenda sokoni, mtume wa vipi huyu? Kwani niliwaambia mimi ni malaika? Mimi ni bashar, mimi ni mtu. Akulu, ashrab, nakula, nakunywa, nalala, naamka. Sasa mimi sikukwambieni kwamba mimi ni malaika. Lakini kuna baadhi ya watu pia katika masufi wataka kumjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sehemu katika malaika, kwa sababu wao wanaamini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kutokana na nuru, kaumbwa kutokana na nuru, na wanasoma katika habari zao Mtume hakuumbwa kutokana na nuru, kwa sababu ni bashar, na bashar wote wameumbwa kutokana na udongo. Kullukum min Adam wa Adam min madha? Min turab. Lakini malaika ndio ambao khuliqu min nur, malaika wameumbwa kutokana na nuru. Sasa ukimjalia kwamba Mtume swalla salam ameumbwa kutokana na nuru, ushamfanya kwamba katika malaika. Na yeye anasema wala aqulu lakum inni malakun, na sikukwambieni kwamba mimi ni malaika. Sijawahi kusema neno hilo hata siku moja mpaka mnisingizie kwamba mimi nasema hivyo. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati isipokuwa kile ninacholetewa wahi kwangu. In attabi'u, sifuati, ma hapa ni nafia, ma ni nafia, kwa sababu in kwa maana ya ma na hiyo nafia, na in ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Inaweza kuja nafia, shartia, inaweza kuja ni mukhaffafatu min athqila, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, wa in kanu la fi wa in kanu min qablu, na hakika wao walikuwa hapo kabla. Wa in kanu, kitu gani kinatufanya kwamba tuone kwamba inni mukhaffafatu min athqila asili yake ni annahum au innahum kanu, ni lamu. وخففت إنا فقل العمل وتلزم اللام إذا ما تهمل. ابن مالك اسمه وخففت إنا، na imefanywa takhfifu inna faqalla al-amal, ikawa mara chache kufanyisha kazi. Watalzamu al-lam idha ma tuhmal, na italazimu kuingiwa na lamu pale itakapokuwa imekuwa ni muhmal, haikufanya kazi. Kwa hiyo hapa anasema in attabi'u, hapa in hii si mukhaffafatu min athqila, ni in kwa maana ya ma in nafia. Bani ghudanata ma in antum dhahabu wala sarifun walakin antum khazafu. Yani bani Ghudana, ma in antum dhahabu. Tuache mambo haya, mambo ya kinahwa. Ana ibn ubati ad-daym min ali Maliki wa in Malik kanat kiramu al-maadin. Mimi ni katika wenye kukataa dhulma katika familia ya Malik. Wa in Malikun, bali in haiwezi kuwa ni nafia, bali ni mukhaffafatun min ath-thaqila. Haya, in attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati isipokuwa kile ninacholetewa wahi kwangu. Mimi nafuata wahi, sifuati mambo mengine tena, sipati maelekezo ya mtu yoyote. Qul hal yastawi al-a'ma wal basiru, Waambie Muhammad, hivi analingana sawa aliye kipofu na anayeona? Hapa hal imekuja kwa maana ya ma, kwa tunasema hal yastawi al-a'ma wal basir, halingani sawa kipofu na anayeona. Hapa imekuja adatu istifham kwa maana nafi, kwa sababu ni mushrabatun maana at-tahaddi, ndani kuna at-tahaddi. Kwa hiyo la yastawi al-a'ma wal basir, halingani sawa kipofu na anayeona. Al-a'ma ni sifatu mushabbaha. Afala tatafakkarun, basi kwa nini hamtafakari? Kwa nini hamtafakari hilo? Istifhamu ya tawbikh mbali kabisa, nyinyi mwajua hili, kwa nini hamna tafakuri katika jambo hili? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya 51, wa andhir bihi alladhina yakhafuna yuhsharu ila rabbihim, na waonye kwa hiyo Qur'an. Wa andhir bihi, na waonye kwa hiyo Qur'an, alladhina yakhafuna yuhsharu ila rabbihim, wale ambao wanaogopa, na waonye kwa hii Qur'ani wale ambao wana hofu ya kukusanywa kwa Mola wao, wale ambao wana hofu ya kukusanywa kwa Mola wao, waonye kwa hii Qur'an. Laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi'un, hawana wao, hali ya kuwa hawana wao mtetezi wala mwombezi. La'allahum yattaqun, huenda wao wakamcha Allah jalla wa ala, huenda wao wakamcha Allah. Waandhir bihi, na waonye kwa hiyo Qur'an, kwa hii Qur'an, alladhina yakhafuna yuhsharu ila rabbihim, wale ambao wanaogopa, wana hofu ya kukusanywa kwa Mola wao. Laisa lahum, hali ya kuwa hawana wao, hali pale jumla halia, laisa lahum, hali ya kuwa hawana wao, min dunihi, kinyume chake Allah, waliyun, mtetezi, wala shafi'un, wala muombezi asiyekuwa yeye Allah, la'allahum yattaqun, ili wapate kumcha Allah. Imeeleweka hiyo? Kwa maana anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitumie hii Qur'ani kuwaonya watu ambao tayari wana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Maana akaambiwa andhir bihi alladhina yakhafuna yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu, na wala usiwafukuze wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni wanakusudia wajihi wake. Na usiwafukuze wale ambao, wala tatrudi alladhina, na usiwafukuze wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanakusudia wajihi wake, tafuta radhi na wajihi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma alayka min hisabihim min shay'in, si juu yako hisabu yao kwa kitu chochote. Ma alayka, si juu yako, min hisabihim, hisabu yao, min shay'in, kwa kitu chochote. Wama min hisabika alayhim min shay'in, na si juu yao hisabu yako kwa kitu chochote, si juu yao hisabu yako kwa kitu chochote. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, ukiwatoa wao utakuwa wewe ni katika madhalimu. Fatatrudahum, ukiwatoa wao, fatakuna min, kwa sababu ukiwatoa wao, fatatrudahum, kwa sababu ukiwatoa wao, bali faa itakuwa ni sababia na fiili baada yake ni mansub kwa an mudmaratan wujuban baada fa'i sababiyya. Ama watu wa Kufa wanasema kwamba ni mansub biha bil fa, hakuna an mudmar. Watu wa Basra wao wanasema kwa an mudmara. Fatatrudahum, kwa sababu kuja baada nahi, sio wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati fatatrudahum, kwa sababu ukiwatoa wao, ukiwafukuza wao, fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa katika madhalim. Sawa. Makuraishi walikuwa wana visingizio vingi sana katika kuikataa haki. Sasa hapa siku moja walimwendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakapeleka iktirahati zao, maombi yao na mapendekezo yao, eti kwamba wao wataka kuamini, lakini sasa watakaaje na kina Bilali, watu walikuwa watumwa wao.
Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu anasema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam sita nafarin, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam watu sita. Faqala al-mushrikuna lin-nabii sallallahu alayhi wasallam utrud haula, utrud haula. Washirikina wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam wafukuze hao, watoe hao, la yatalikuna alaina, ili wasije wakapata ujasiri juu yetu. Sisi tumekaa mabwana wakubwa mabwenyenye, alafu na hawa nao watwana wawe wakaa na sisi, watakuwa na ujasiri baadaye watazungumza maneno na kujiona wao kama sisi. Kwa hiyo watoe hawa, la yatalikuna alaina. Qala wa kuntu ana wa ibn Mas'ud wa rajul min Hudhail wa Bilal wa rajulan lastu usammihima. Asema nilikuwepo mimi Saad bin Abi Waqqas na Ibn Mas'ud na mtu mmoja katika kabila la Hudhail na Bilali, watu wanne tayari, wa rajulani, na watu wawili, lastu usammihima, sitawataja. Tulikuwa watu sita. Fawaqa fi nafsi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma shaa Allahu an yaqa, ikaingia katika nafsi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kile alichotaka Allah tabaraka wa taala kumuingia. Fahadatha nafsahu, akaizungumzisha nafsi yake kwamba kweli si niwaambie tu jamaa zangu waondoke hawa bwana wakubwa waje, niwaambie pengine wataslimu. Kweli jambo likamuingia katika nafsi yake. Faanzala Allahu azza wa jalla wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha ma 'alayka min hisabihim min shay'in wama min hisabika 'alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Kwa hiyo akakatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nahi hiyo kwamba usiwatoe, usiwafukuze, waache hawa. Ma alayka, Allahu akbar, yani anna hisabak laysa alayhim, kama hisabu yako haitakuwa juu yao, wa hisabahum laysa alayka, na hisabu yao haitakuwa juu yako. Kwa hiyo jambo lilikuwa namna hiyo, usiwatoe, waache hawa wahudhurie katika majalis, wanufaike na wao, na anayetaka aje akanufaika. Hakuna hapa mabwenyenye na watwana. Anataka aje akae asome. Sasa mimi nitasoma na vitoto, ndio si jahili. Wewe jahili, kaa chini usome kama wanavyosoma watu wengine, kwamba sisi tuwekewe nafasi yetu, tutakaa kwenye masofa tusomeshwe, kwa sababu sisi ni watu wazima, watu wa kimji. Watu wa kimji na ujinga wenu. Kama mna sharafu mngekuwa mna ilmu, kama mna ilmu basi sharafu haiwezi kuwepo. Kaeni msome, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haifai kuwafukuza watu eti kwa sababu kuna watu fulani. Kuna wengine walikuwa wanasema sisi siwezi kuhudhuria msikitini, jamaa watu wanuka vikwapa, wengine wanuka samaki, shombo, nitakwenda vipi bwana? Kuna watu walipatikana wakisema vitu kama hivyo kwa zamani. Usiwadharau wale watu, pamoja na kwamba hawa watu wanaotakiwa wakija msikitini wajitie manukato na wasije na nguo zenye shombo za samaki, lakini haina maana kwamba wewe msafi unanukia uzuri, unanukia udi, ndio usije msikitini kwa sababu fulani na fulani wanuka vibaya. Sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha fadhila za watu wa kheri, wale watu ambao wako kwa ajili ya kumwabudu Allah, manzila yao iko juu zaidi kuliko wale ambao wanajizuilia, hawako katika hali hiyo. Kwa na wao wana haki ya kutangulizwa katika jambo la dini. Pia vile vile inaonyesha wazi kwamba ilmu ni mirathi ya watu wote, mirathi jamii, ni mirathi ya watu wote. Na elimu ikishaanza kutolewa kiubaguzi kihasa, watu wakaa pembeni, wakija wale watu wanyamaza, wasomeshana maelimu makubwa makubwa, hao wengine wanapotezewa muda tu, wapigwa mafundisho kuimba na nini, basi wewe unafanya hivi, unaona kama mtangulizwa mbele mbele, kama vile ndio mathaminiwa. Kumbe watoto wao huko watu wanafundisha elimu makubwa makubwa. Elimu ikishaanza kutolewa hivyo, basi unajua kwamba itakufa, itapotea katika mji huo, itaondoka hapo, itawakimbia watu. Elimu inatakiwa itolewe kwa watu wote, atakaye akasoma, asiyetaka basi. Ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala huigawa kwa watu wanaotaka, kama vile mvua yaje kwa watu wote. Kuna mwingine wala hanufaiki na chochote, maji tu yamemwagika, basi atakanyaga tope ikavia maisha. Mwingine kwake na thamani. Kwa ndio ilmu ilivyo. Wakadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, basi kama hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na kama hivyo ndivyo tunavyowajaribu baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wakadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, na kama hivyo ndivyo tunavyowajaribu baadhi yao, yani matajiri, kwa baadhi nyingine, yani mafakiri. Tunawapa mtihani matajiri kwa mafakiri. Liyaqulu, ili wapate kusema wale wapotevu, ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hivi hawa mafakiri ndio ambao Allah amewaneemesha wao kwa kuwaongoza miongoni mwetu. Ina maana yule Bilali atakuwa ndio ana uongofu zaidi kumshinda Al-Walid ibn al-Mughira. Yule si mtumwa tu yule.
Watu wana sharafu. Kwa hiyo watu wanatazama kwa kuangalia watu, fulani tajiri bwana, ina maana huyu Ammar bin Yasir ni mbora zaidi, atamshinda Abu Jahli, mtu wa mji kindakindaki, Amr bin Hisham al-Makhzumi na Al-Walid bin Mughira al-Makhzumi, Banu Makhzumi hao tumlinganisha na Bilali, atujue nasabu yake, babu yake watano tumjui nani. Amekuja mtumwa kutoka Uhabeshi, takuwa huyu ni bora kuliko huyu. Kwa hiyo kuna watu walifitiniwa na hivyo. Wakadhalika, basi kama hivyo, fatanna ba'dahum bi ba'd, ndivyo tulivyowajaribu baadhi yao, yani matajiri kwa baadhi nyingine ambao ni mafakiri, liyaqulu, ili wapate kusema wale wapotevu, ahaulai, hivi hawa mafakiri, manna Allahu alaihim, ndio amewaneemesha Allah juu yao, min bainina, miongoni mwetu, kati yetu. Sasa Allah anawajibia, alaysa Allahu bi'alama bishakirin, hivi hakuwa Allah ni mjuzi mno kwa wenye kumshukuru. Mafungamano, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema silatu al-ayati bima qablaha wadihatun jidda, mafungamano yaliyopo baina ya aya hii na ile aya iliyokuwa kabla yake, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Aya hii na aya iliyotangulia, mafungamano yaliyopo yako wazi kabisa, yako wazi mno. Lianna alladhina yatuna ila rasuli sallallahu alaihi wasallam wa yajlisuna ilayhi fuqara, kwa sababu wale ambao walikuwa wanakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakikaa kwake ni mafakiri. Wa amma almala'u, na ama wale watu watukufu, fala yajlisuna, wao hawakai. Takana watu wale bwana, takaje pale mimi? Liannahum yahtaqiruna haula'i, kwa sababu wao wanawadharau hawa mafakiri. Wayaqulun ahaula'i manna Allahu alaihim min bainina, hivi kweli Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha hawa kati yetu, akawa hawa ndio wamewapa neema, sisi tu katika hatuko katika upotevu? Hilo jambo haliwezekani. Alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Pale istifahamu ahaulai ni istifahamu ya tahqir, wanaita alistifahamu litahqir, ya kudharau, sababu hiyo kawaida yao. Wa idha ra'awka yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, istifhamu ile ya tahqiq. Wakikuona wao yattakhidhunaka illa huzwa, hawakufanyii wewe isipokuwa mzaha, shere, wakisema ahadha alladhi, hivi kweli hiki huyu ndiye ambaye ba'atha Allahu rasula, Allah amemtuma kuwa ni mtume, huyu yatima huyu. Wanazungumza kwa dharau. Kwa ile istifhamu pale, istifhamu ya at-tahqir. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu akamwambia, alaysa Allahu bi'alama bishakirin,